254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Wasanii wanatoka mbali sana mpaka kufika pale walipo, tukiona wakiwa na vinjari kwa maisha mazuri na kuinspire vijana wengine. Rapper Khaligraph Jones kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ameeleza challenge aliyowahi kukutana nayo kipindi ambacho anapambana kutoka kwenye game. Aliweka picha hii ya zamani ikimuonyesha akiwa amechakaa sana na kusema hivi: ilikuwa ni mwaka 2012 chuo cha St Paul Limuru huko nchini Kenya, ambapo nilizomewa nikiwa stejini na kufukuzwa kama mburukenge. Ilikuwa kidogo niache muziki. OG hakuwa akiheshimiwa kwa sababu the OG hakuwa OG kama nilivyo kwa sasa.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Vera Sidika tunafahamu ni mjamzito na muda wote atajifungua. Tayari ameshafanya baby shower na kumekuwa na rumors zinazosambazwa kuwa kajifungua. Kupitia Insta story amewafunga midomo kwa kusema kuwa Novemba mosi mwaka huu anategemea kujifungua. Amesema hivi: kama mlikuwa mnajifanya kuwa mnajua haya, tayari nimewaambieni sitojifungua kwa njia ya kawaida, yani ikimaanisha kwa uchungu. Nimewaambia hili pia ili mjue jinsi gani mnaweza kutengeneza story. So hapa Vera Sidika amethibitisha mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba hatojifungua kwa uchungu, kwamba atafanyia operation, na jambo jingine, siku ambayo anategemea kujifungua itakuwa ni Novemba mosi mwaka huu wa 2021.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Tarehe 20 Oktoba ya wiki inayokuja ni siku ya mashujaa nchini Kenya, na mwimbaji pia mtoto wa kike wa marehemu Lucky Dube amefika nchini humo kwa ajili ya kujumuika na Wakenya katika shughuli hiyo ambayo ni mahususi kwa kumbuka watu waliopambania uhuru nchini Kenya. Kupitia video hii iliyowekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Nairobi Gossip umemwonyesha mtoto huyu aitwaye Nkulee Dube akiimba moja ya wimbo wa baba yake mara baada ya kutua nchini Kenya. Tazama hapa.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
I am a prisoner. I am a prisoner. Greetings. Greetings, Jah people. Thank you so much for the love. Thank you so much. Yeah? Nobody can stop reggae.